Sababu kutoka 2013 wakati umeingia ukiwa deputy president, wewe umeelewa Meru nje na ndani, na sisi tunakushukuru sababu shida zetu zote unazielewa. Na kwa hivyo tukiwa hapa rais, kuna katelo moja inaitwa Nakanda. Nakanda ndio watu ambao wametusumbua pia kwa biashara ya miraa, sababu mpaka leo wanasema miraa ni dawa ya kulevya. Na nikiwa seneti pale nimeleta sheria ya kutoa miraa katika Nakanda, na sisi tumeshukuru ile kazi yake. Sisi tutaungana na yeye tukiwa viongozi wa Meru. Kuna wakulima hapa na viongozi wa biashara. Tu nitakuomba sasa, wale viongozi lazima tutakuwa na mkutano na naibu wa rais, viongozi wa miraa, viongozi wa wafanyikazi wa miraa, tutaweka mkutano in the next 2 weeks na naibu rais, ndio tumueleze kinagaubaga ile shinda iko katika biashara ya miraa, na ndio tuweze kuelewana na kusonga mbele. Rais, ya mwisho, kuna ile mbeloti yetu tunakukumbusha kila wakati ya mpaka ya Isiolo huko Samburu, kutoka Igembe North kwenda huko Igembe Central kwenda huko juu. Hiyo rais, umefanya kazi mingi sana na tunakushukuru. Tunashukuru pia Profesa Kindiki, naibu wako, wakati alikuwa waziri alisaidia sana pale ndio tumalizane na wale wakora wa ng'ombe. Lakini rais, tunakuomba kabisa, kama ni jeshi utaleta hapo, bado watu wanatusumbua. Kama ni jeshi utaleta, ukiwa amri jeshi mkuu, tuletee National Security Council ikubali kufanyiwa operation pale kabisa hiyo mpaka, ndio tuweze kumaliza hiyo ukora na ndio tuweze kuendelea vizuri. Niambie constituencies zingine zetu zile rais hatafika leo. Rais ako na mpango ya kutembea kila constituency ya Meru mahali hatafika leo, sio mwisho ya safari. Atakuja na rais, nataka kuhakikishia ingine ya mwisho. Sisi sio wajinga tukiwa wa Meru. Hakuna mtu atatudanganya kwenda kona kona tutoke kwa serikali. Sisi tutakuunga mkono vile tulikuunga 2017, 2022 na 2027 pia. Tuko hapo ndani, hakuna mtu atatusumbua sisi na kutuletea fitina. Asanteni sana watu wetu. Ibwega, Murungu abutharime sana. Asanteni sana.
Haya, acha nimuite mtu wa anaitwa John Paul Mwirigi.
Very nice.